Serikali imeanzisha mpango mkakati wa kupambana na malaria nchini ifikapo mwaka 2030. Katika siku ya Alhamisi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ya Umma na Viwango vya Kitaaluma Mary Muthoni alifanya mazungumzo na uongozi wa kaunti ya Kilifi kujadili juhudi za kupiga jeki mpango huo.
Kulingana na Wizara ya Afya, kiwango cha ugonjwa wa malaria nchini kinakadiriwa kuwa asilimia 6. Katibu Mkuu Mary Muthoni anasema serikali itatoa shilingi milioni 15 katika kaunti 22 ambazo zimeathiriwa sana na malaria, huku Wakenya milioni 25 wakikabiliwa na hatari.
Hii neti si ya kuuza. Tafadhali, neti ni ya kuwekelea juu ya kitanda na we unalala ndani yake na mbu nje. Neti isiende ikapande ikafungiwe mimea kule kwa mshamba.
Katika kaunti ya Kilifi, serikali inapania kufikia wakazi karibu milioni 1.9 ambao wanaishi katika kaunti hiyo. Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi, Flora Mbetsa Chibule, amesema serikali ya kaunti inapania kupunguza kiwango cha ugonjwa huo kwa asilimia 50, akiwahimiza wale wanaokaa katika maeneo hayo yaliyokauka kutumia vyandarua vya mbu ili kuepuka usambazaji wa malaria kwa urahisi.
Tu ni wito wangu kuambia wanakilifi wote, haswa wale ambao wanaketi maeneo ambao kuna ziwa ama mahali ambapo pamenyesha mvua kali alafu kuna maji yameketi, ya kwamba tusaidiane. Neti kweli inatusaidia, lakini pia kuna masuala ya mazingira ambayo lazima tuyashukulie kipaumbele ili tuhakikishe tuna destroy yale maeneo ambayo yana mbu.
Wakazi wakidai kuwa idadi ya mbu imeongezeka kwa wingi kutokana na taka zisizodhibitiwa ambazo mara kwa mara huvuta mbu wengi ambao pia hupatikana katika maji yaliyosimama yanayozunguka maeneo ya taka.
Tumechoka, tumechoka na janga la malaria na sasa.